Habari yako?
Safi.
Samahani,
Bila samani.
waitwa nani?
Naitwa Sophie.
Naitwa Marcus. Waelekea wapi?
Kusema kweli, ninapoelekea hata sipajui. Kwa sababu mimi huku mgeni, nimetokea Dar es Salaam.
Pole sana.
Asante.
Nilikuwa naomba msaada.
Msaada?
Ndiyo.
Msaada gani ambao unaomba kutoka kwangu?
Nimetoka hospitali. Ninaumwa sana. Na toka asubuhi sijapata kitu chochote tumboni. Hivyo nilikuwa naomba uniongoze mpaka nyumbani.
Kwani umekuja na nani hapa kutoka huko kote mpaka mimi ndo nikuchukue hapa nikupeleke nyumbani kwenu? Kaka, ulikuwa unaelekea wapi?
Naelekea nyumbani.
Kama nilivyokuambia, mimi huku ni mgeni.
Usijali, nitakuelekeza. Waiona hii njia, twaenda moja kwa moja. Tukifika mbele kuna njia inaingia kulia, tunaenda. Tukifika mbele kuna nyumba ya kwanza, tunatembea kidogo. Kwa mbele pia kuna nyumba ya pili. Ile nyumba ya pili ndo nyumbani kwangu.
Basi sawa, naweza nikakupeleka.
Asante. Hapa ndo nyumbani kwangu.
Sawa basi, kama tayari nishakufikisha salama, nilikuwa naomba basi mimi nielekee sehemu nisiyoijua.
Sawa, unaweza ondoka, lakini bado nilikuwa nahitaji msaada wako.
Msaada wangu?
Ndiyo.
Ni msaada gani ambao unahitaji kutoka kwangu?
Hapa ninaishi na ndugu zangu wawili, lakini kwa sasa hawapo. Kila mmoja amekwenda kwenye pilika zake. Na kama nilivyokuambia awali, nimetoka hospitali na toka asubuhi sijatia kitu chochote tumboni. Hivyo nilikuwa naomba unichemshie japo uji.
Kwa kweli hapana. Nitachelewa safari yangu, maana naelekea sehemu nisipopajua.
Hautochelewa kwa sababu sehemu hiyo unayoelekea pengine ni hapa tayari umekwishafika.
Hapana, siwezi.
Nyamaza, nyamaza, usipige kelele, usiogope kitu chochote.
Kipindi niko njiani naelekea sehemu ambayo sijui, kuna mkaka nilikutana naye, mkononi alikuwa ameshika panga. Niliogopa sana nilivyoona vile, nikawa nakimbia, akawa ananifuata. Ila ninavyokumbuka kumbukumbu yangu, mara ya mwisho nilianguka. Sasa wewe ulijuaje kama mimi nimepatwa na matatizo?
Kwanza mimi nikupe pole sana kwa yote yaliyokukuta.
Asante.
Kitu kingine, kuna kosa umelifanya hapo.
Kosa?
Ndiyo.
Kosa gani ambayo mimi nimelifanya?
Nilipokuambia unichemshe uji ulikataa. Hilo ndio kosa lako.
Kwani mtu yeyote ukimwambia kitu akikataa ndio lazima apate na matatizo?
Swali lako majibu yake hayawezi kupatikana kwa sasa.
Basi naomba unijibu swali langu la kwanza.
Swali gani hilo?
Ulijuaje kama mimi nimepatwa na matatizo?
Alikuleta Ligongo.
Ligongo
Ndiyo.
ndo nani?
Ligongo ni ndugu yetu wa mwisho.
Na yuko wapi kwa sasa?
Atakuwa ameenda kufata kuni ili aje aniandalie chakula.
Ina maana Tangia muda ule mpaka sasa hivi hujala.
Hapana. Nilikula.
Nani aliyekupikia?
Nduza.
Wewe vipi? Mbona nipige kibao? Mbona nipige kibao? Nimekufanya nini mpaka unanipiga kibao? Mbona nipiga na kuuliza? Nimekufanya nini na kuuliza?
Kuna nini hapa?
Sio huyo hapa huyu. Mimi sijamfanya chochote na ndugu zangu ndani. Nakuja hapa na mwaga maji akaja akanipiga kibao bila hata kosa.
Sawa. Waweza mrudishia?
Nimrudishie?
Ndiyo, na usipofanya hivyo atakupiga tena wewe. Huyo ndio Nduza. Ni mmoja kati ya wanafamilia hii. Nataka tuongee kidogo kuhusu Sophie. Yapaswa tumlinde sana Sophie. Hatakiwi kabisa kuondoka. Hivyo hili ndo jukumu letu. Nadhani mmenielewa.
Sasa itakuwaje?
Na mbaya zaidi, Sophie mimi ananiogopa sana.
Ni ugeni tu. Na mbaya zaidi hajajua kuhusu sisi. Hivyo nilikuwa naomba tumvumilie tu.
Sawa.
Niacheni bana! Nini? Niacheni! Wewe, lazima mnipeleke kwenu. Niacheni bana! Niacheni! Lazima
Kaka! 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 Alikuwa anatoroka huyo.
Alitaka kutoroka?
Ndio.
Sophie, yapaswa utulize sana akili zako, na sisi si watu wabaya kwako. Labda nikuulize jambo moja, ulikuwa unakwenda wapi?
Nilikwambia nakwenda sehemu ambayo sijui.
Nilikwambia pia huenda sehemu unayokwenda ni hapa tayari umekwishafika, na labda nikupe angalizo pia, usije ukasubutu tena kutoka hapa nyumbani, maana chochote kitakachokukuta huko hatutohusika. Mpelekeni ndani. Ah, Ligongo,
Naam.
Sophie amekushaamka?
Ndiyo, kisha amka.
Basi nenda pale ndani kampe zile nguo za marehemu dada ili aweze kubadilisha.
Sawa.
Shikamoo. Asa mbona mnanicheka?
Sasa mbona umenipiga?
Hiyo ndio salamu yetu. Waweza nirudishia pia. Sophie, ingia ndani utuchemshie uji ili tuweze kupata kifungua kinywa.
Sawa.
Nduza,
Naam.
baada ya kifungua kinywa utampeleka Sophie malaloni.
Sawa.
Chanda,
Naam.
yule mtu amekwishafika tayari, lakini shida ipo ni moja, bado haamini kama pale alipofika ndipo ilitakiwa afike.
Ni jambo la kumshukuru Mungu kwa kuwa amefika. Lakini pia kwa sasa naomba mumwache tu, huku mkiendelea kumpa ushauri mdogo mdogo ili aweze kuamini. Kwa maana kama mkisema mumwambie ghafla, huenda tutamkosa kwa mshtuko au hata kujiua mwenyewe.
Sawa, nimekuelewa,
Kama umenielewa, ni jambo pia la kumshukuru Mungu. Kingine, mimi wacha nirudi nyumbani niende nikaendelea shughuli zangu, lakini baadaye nitakuja ili niweze kumuona tukiongea naye wote kwa pamoja.
nitakuwepo nikikungoja.